Hujafa hujaumbika, huo ndo msemo wa kila wakati. Selemani Saidi Bungala maarufu Bwege, mbunge wa ACT Wazalendo aliyetamba bungeni mwaka 2015 hadi 2020, watu wakimwona akiwa na siha njema na miguu yake miwili, lakini kwa sasa ni mtu anayetembelea kwa msaada wa gongo ama kubebwa kutokana na kukatwa mguu mmoja, chanzo kiwa ni ugonjwa wa kisukari. Hebu msikilize.
Mimi mheshimiwa, nina ugonjwa wa sukari.
Okay.
Ni muda kama miaka 20 sasa. Kwa hiyo kuna wakati nikapata kidonda chini ya mguu na nikahamisha toka Kilwa nikaja Dar es Salaam Muhimbili.
Ndio.
Wataalamu walivyoangalia katika vipimo wakaniambia kwamba kuna wadudu wameingia katika mifupa na ni lazima ukate mguu.
Okay.
Bila kukata mguu basi itakuwa watazidi kusonga juu na tutapata matatizo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nikakatwa huu mguu. Pili, nilikuwa na uvimbe sehemu ya shavu hii. Nikaenda kuoperesheniwa na nikapata hii paralyze ya mdomo. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo nimeyakuta. Ilikuwa miezi minne nyuma. Miezi minne nyuma. Leo mwezi ngapi?
Leo ni mwezi wa pili, huu tunaelekea mwezi wa tatu. Leo tarehe 17.
Ilikuwa kama mwezi wa 8.
Okay.
Mwezi wa 8 nikakaa Muhimbili.
Okay.
Baadaye nikaruhusiwa. Na nimeambiwa nitawekwa mguu mwingine wa bandia baada ya miezi 6. Leo nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na waziri mkuu. Kuna matatizo kidogo kwetu kule. Kwa hiyo nilikuja kuonana na waziri mkuu. Lakini jana kuwepo tukakutana na naibu waziri mkuu. Kwa hiyo ni matatizo yetu kule kwetu Kilwa. Ilikuwa kuna wananchi wamefanyiwa tathmini katika mambo ya uwanja wa ndege, katika uwanja wa ndege tangu 2013 walikuwa bado hawajalipwa. Kwa hiyo niliwaleta kwa waziri ili aongee nao, na inshallah jana tumekutana nao, wameongea nao, wamepewa matumaini mazuri. Ndio kwa sababu na hapa mgeni wangu, mwenyeji wangu alikuwa Sofia Mwakagenda.
Okay.
Ndio aliyekuwa mgeni wangu kwa hapa.